وبركاته. الحمد لله الذي أخرج محمدا صلى الله عليه وسلم من العدم إلى عالم الظهور، واختاره خاتما للرسالة والأنبياء والمرسلين، وجعله أفضل الرسل رحمة للعالمين، بشيرا ونظيرا، داعيا إلى الله ومرشدا للخلق إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خياره البرية على الإطلاق، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم لإعلاء كلمة الله تعالى والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: من نسي طريق علي أما من نسي صلاة علي نسي طريق الجنة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta yeye juu ya mgongo wa hii ni ardhi, ndo nami pamoja nawe tumeipata sifa, nasi tunaitwa ni Waislamu. Sasa katika akilia tu mawazo, wala usiingie kwenye vitabu, wala usitake kusikiliza mawaidha hapa, jiulize swali hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja katika ulimwengu, kisha akaishi miaka yote aliyoishi. Mashekhe wanazungumza kila siku, ukienda katika darasa unasikia, labda kila sehemu unasikia Bwana Mtume ameishi miaka aliyoishi. Maisha ni haya unayoyaona, desturi ni hizi unazoziona. Bwana Mtume ametoa mawaidha kwa wingi, ameonyesha njia mzuri zote, lakini maisha ndiyo haya unayoyaona. Je, kama asingelikuja Mtume unafikiria kungekuwaje? Mtume kaja kazifundisha ndoa, ndoa yako inayumba. Mtume kaja akatufundisha namna ya kula, kula yako inayumba. Kafundisha namna ya kutafuta halali, halali yako kuipata inayumba. Katufundisha namna ya kutembea na ndimi, hizi ndimi zetu, namna tunavyofaa kuishi nazo. Ndimi yako inabobaja tu, wewe unaongea lile linalokuja kana kwamba umekula matope. Sasa wajiulize, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, hali ndizo hizi tulizo nazo. Je, kama mtume asingeliletwa ingekuwaje? Ndio masala jiulize. Na sikuacha bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii katika maudhui yangu ambayo itakuwa fupi mno, tunazungumzia kitu kimoja ambalo kwamba ni swali mimi na wewe tuweze kulibeba katika maisha yetu. Swali lenyewe ni man Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi ni nani mtumi?
Huyu Muhammad ni kitu gani yeye? Huyu Muhammad ni mtu wa vipi? Huyu Muhammad yafaa tumbebeje? Mimi na wewe vile tunavyomchukulia, je, inatosha mustawa huo? Mimi na wewe vile tunavyomuona katika akili zetu, je, ndio inafaa? Ndio hivyo hivyo basi kikomo tumefika? Pengine kumjua ujue tu huwa Muhammad ibn Abdullah, ummuhu Amina, jadduhu Abdul Muttalib, amezaliwa Maka, kafa Madina, basi inakutosha hilo hilo kwamba kapewa Qur'ani, basi inatosha kumjua hivyo. Man Muhammad, ni nani Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sasa tukiifuatilia topiki kama hili, basi tunaweza tukaizungumza maisha yetu yote. Angalia wale wasiokuwa Waislamu wa Amerika kule walikwenda kumjaribu Muislamu mpaka wakamchoka, wakasema Muislamu hatumuwezi, na kwa sababu tu Muislamu anajifungamanisha na Muhammad, wanayo weapon ambayo kwamba ni very very important, wanayo silaha wanayoiringia katika kila kona, ukiwafuata utawapata wanajilinda na Muhammad. Wewe leo hii unamchukulia ni kikaragosi, kitu ambacho kwamba hata hutaki kukisikia. Wewe nikuulize, labda baba yako pale nyumbani akwambia usinitaje, usinisifu, usiniheshimu, usinifanyie lolote, wewe nitambue tu kwamba mimi ni baba yako, usifanye lolote. Wewe katika maisha yako utaishi ni baba mzazi akwambia usinisifu mimi, usinitukuze na lolote, mimi usinitaje mahali kwa yeyote, mimi usinichukulie chochote, wewe nijue tu naitwa Suleiman, Suleiman hivyo, wewe utasikia huyu ni baba. Jese Mtume sallallahu alaihi wasallam alotufunza kuvaa nguo, alotufunza kuongea, alotufunza kulala, kuamka, kutembea, kula, kwenda choo. Akitajwa kuna baadhi ya watu pale alipokaa anajisikia ameketia kinyesi. Man Muhammad ni nani? Swali rahisi. Muhammad ustadh, si ni mimu he mimu na dali tu, mimu plus he plus mim plus dali, si tumemaliza Muhammad? Yaani hivyo. Na pale unapokasirika wewe ukamuuliza mtu, wewe kumbe unijui, wewe kumbe unijui, ngoja nikuonyeshe ujue mimi ni nani. Man Muhammad. Lakini swali kama hili mimi na wewe tukitaka kulidadavua kwetu litakuwa gumu. Tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo atatuambia ni nani huyu Muhammad. Na kabla tuingie pale, basi moja kwa moja hebu fatana nami twende katika hotuba yetu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ushkuru llaha, mshukuruni Mwenyezi Mungu kisha mumtaje kwa wingi dhidi ya neema, neema ambayo kwamba ni neema ya kujipata nyie mna imani na ni Waislamu. Na Uislamu huo haujaja isipokuwa kuja kwake ni huyo Muhammad ambaye kwamba baadhi ya watu hawataki atajwe. Ni huyo Muhammad ambaye kwamba baadhi ya watu wakisikia anasifiwa wanasikia vibaya. Sasa ukileta katika silsila, sijui ni familia yako, babu mmoja wa upande wa mama ama wa upande wa baba ndio ukaja nao Uislamu au tuwe ni serious. Tuache ubinafsi, tuache chuki. Na kama wengi wananijua, sina tabia ya kupaka rangi, ni talanta ambayo sikusoma. Hilo somo sikuchukua. Somo la kupaka rangi, hilo sikuchukua. Basi nitaongea tu, ukichukia huo ukweli ni shughuli yako. Lakini ukweli unenwe. Kwa sababu gani? Allah anatuhimiza, anatuambia taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kwa sababu mkiambiana ukweli tu Allah ametoa ahadi, na ahadi ya Mungu haifeli. Ama inafeli? Ahadi ya Mungu haifeli. Siku zote Mwenyezi Mungu anasema mkizungumza ukweli, mkiambiana ukweli, yuslih lakum a'malakum, malipo yake ni kwamba atawatengezea mambo yenu. Kumbe kazi rahisi, uzungumze ukweli, utengezee mambo yako. Yaani ukweli hautaki gharama. Sijatumia hata bundles hapo, wala sijatumia nauli kuongea ukweli wenyewe. Tuache chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutaka lolote kwetu sisi isipokuwa kile anachokilia yeye. Mpaka siku ya Kiyama utasikia analia, ya Rabbi ummati ummati ummati. Hatosema ya Rabbi Abdullah, ya Rabbi Ibrahim, ya Rabbi Fatima, ya Rabbi Zainab. Na nao watoto, lakini tunaambiwa atalia akisema ya Rabbi ummati. Mwenyezi Mungu umma wangu hawa, umma wangu hawa. Umma wenyewe ni kina sisi ambao kwamba akitaja tulikuwa tunaishi na chuki.
Hakuna neema kubwa ambayo kwamba tunafaa kuishukuru, na siku zote tukikaa neema ile tuwe tuna furaha nayo, kama kwa upambaukiwa mwanadamu, ukiwa wewe una imani alafu tena wewe ni Muislamu. Na vile vile neema ambayo kwamba haithu ja'alakum khaira umma, na neema yenyewe au neema ukiingia kiundani ni pale ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafanya nyinyi kwamba ni umma bora, umma bora kupitia mtumi bora. Hatujaitwa sisi bora ni kwa sababu mtume wetu ni bora. Wewe unamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni bora, kisha unasimama unawaambia wenzako kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Ule ubora unautoa wapi wewe baada ya kwamba mtume bora una hasira? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya nyinyi ni umma wa kati na kati. Nyinyi mnaweza kukaa mkasema watu wa Saleh walikuwa kadha, watu wa Lutu walikuwa kadha, watu wa Nuhi walikuwa hivi, watu wa Suleiman wakawa hivi, watu wa kadha yani ummatan wasata, tukawajalia nyinyi ni umma wa kati na kati. Si ndivyo yalivyo? Si unaweza kaa na watoto wako ukawaambia Nabiullahi Ayubu alikuwa kadha na si ndio? Hiyo ndiyo kioo ya kwamba nyinyi ni ummatan wasata, umma wa kati na kati. Leo hii kama utavaa kike nawe ni mwanamume, ukijipendekezesha na wanawake ukayafuata maneno ya kaumu Lut, basi moja kwa moja wewe unao ushahidi watu wa Lut walifanywa nini. Lakini kutokana na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala akanijalia mimi na wewe kwamba ni umma bora, tuko chini ya mtume bora. Vile vile tukao umma wakati na kati kuyaona yale mabaya yaliyopita kule. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatudhihirishia neema za waziwazi kupitia kwamba sisi tunaye mtume bora, wa batina, na neema zilofitikana kwamba sisi tuna mtume bora. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni kwa nyumba yako, ameanza kutawala kutoka hapo nje akaingia sitting room Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakomei pale, Bwana Mtume anaingia mpaka bedroom. Dining room yako mpaka uipambe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedroom yako ukitaka idumu uipambe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Choo chako kwamba kiwe cha kheri mpaka uhakikishe kile choo kina maadili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malaji yako mpaka uhakikishe umeyapeleka kimtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio maisha yetu. Sasa ni nani huyu mtume? Ndio hotuba yetu ya leo. Tuna swali gumu, swali la kumjua ni nani mtume. Ndiyo, amepita Adam, wakaja mpaka akafika nani? Isa. Sasa tuko kwa Muhammad, yeye ni nani? Hili swali lilienda likazunguka kiurefu zaidi, kiurefu zaidi. Wengine wanatuambia ni yule ambaye kwamba alikuwa akitembea yuko kadha yuko kadha, mtume hajawahi kukasirika. Je, mimi nikiamua kucheka kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni huenda nikafanana naye? Katu hatuwezi. Sasa yeye ni nani? Huwezi bwana, usimdharau. Tunaambiwa yeye ni uswa, kioo. Laqad kana lakum fi rasulillahi, nyinyi mnacho kiigizo chema, mkiamua kuishi, hebu jifananisheni na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia baadhi ya masahaba walikuwa akitembea, mtu ana ile lazima katika mwendo wake anatembea, lakini aambiwe Mtume amekanyaga sehemu fulani na yeye akanyaga. Wenzetu namna walivyokuwa wakitaka kujifananisha. Wengine walikuwa wakitaka wakijua kila sehemu aloswali Mtume naye aswali, kila kitu alichokigusa Mtume naye akaguse, kwa namna ambavyo kwamba watu walimpenda na walimuhami na walitaka kumjua, na bado likaja swali, bado hawakumjua sallallahu alaihi wasallam. Mimi wewe ashakutosha mkukinai, basi utasimama utamtusi, utamwongea vile unavyotaka. Wewe hutaki kumtaja wewe wala mwingine pia asimtaje, unasikia vibaya. Tuondoe chuki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema za wazi na neema zilizofitikana. Wa ashrafuha dhahira, na utukufu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, upo wazi. Ukitaka ujua upo wazi, wewe huwezi kutembea kama hayawani asubuhi, Utukufu wake Bwana Mtume umekutawala kutoka utosi mpaka unyayo. Wewe ukiamka tu kwenye nyumba yako, kitu cha kwanza unachokimbilia ni nguo. Hizo ni suna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unavaa nguo vizuri, unatoka nje vile vile ulivyovaa. Kuvaa ni suna kati ya suna zake Bwana Mtume. Yeye ni maisha yako ingawa humkubali. Yeye ni kioo chako ingawa hujijui. Huwezi kukaa uchi mbele za watoto wako. Hii umeipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuzitoa aibu za ndani ya chumba chako. Haya ni mafunzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupea. Sasa ni nani yeye? Hili ndio swali tuulizane. Yeye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ama kabla tuingie katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote ambaye kwamba atajifananisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kufaulu katika kuingia miongoni mwa zile rehma, miongoni mwa rehma ambazo kwamba Allah anazitakia waja wake watukufu, moja ikiwa rehma hiyo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ni mwalimu wa khairi zote zile ambazo kwamba unataka kuzifikiria, kila aina ya khair, khairati za kila aina zote, yeye ndo mwalimu na ndiye aliyezionyesha. Wal barakat, vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka. Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mtume wake na akamkirimu mtume wake kutokamana na manabii wote, yeye ni bora. Unataka mtume yeye ni bora, linakufurahisha yeye anabaki kuwa bora, basi linakudhi, unasikia kuudhika, basi tambua bado yeye ni bora. Qala sallallahu alaihi wasallam, yaangalie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anayazungumza yeye mwenyewe akiwaambia maswahaba. Sasa hapa fuatana nami twende tukamjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni nani. Watu walitafuta wakatafuta, lakini hawakumjua yeye ni nani, bali mpaka alipoanza kujieleza kwamba yeye ni nani. Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, kharajtu min nikahi, mimi nimetokamana na ndoa ya halali. Mimi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika yangu mie nimetokamana na ndoa ya halali. Sijui mnanipata? Mnanipata? Akitumaanishia baba yake na mama yake hawakuzini kupatikana kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzao wake Bwana Mtume vile ulivyokuja ulikuja katika njia ya halali. Twende mimi na wewe. Hebu anza kuwahesabu mababu mpaka wafike watano, alafu sikilize sarakasi wewe. Twende. Utakwenda labda utampata babu mwingine kati ya hao mababu alikuwa ni wa mpango wa kando wa babu aliyepita. Mke alikuwa mpango wa kando. Utakwenda kukipata kichochoro kiko tofauti kinakuharibia CV. Kwanza kiletwa letwa sana, tusialete mambo hayo yalipita bwana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza kauli ambayo kwamba iko wazi. Kauli kama ni leo hii imepigwa msasa inanyinyia. Anazungumza nini? Anasema kharajtu min nikahi, nimetokamana na ndoa ambayo kwamba ni halali. Baba na mama hawakuzini. Walam akhruj min sifahi, na mimi sikutokamana na uchafu wa aina yoyote. Huyo ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, tukitaka kuitaja ile nasaba yake uilete, inapitia kwa mitume vizazi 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 mpaka utosheke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuita Dhabihu ibnu Dhabih. Babu yake alikuwa achinjwa ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aiwe ndo basi. Ukiileta familia yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaipata imekwenda Ibnu Ibrahim Ibnu Ismail. Babu yake katika hiyo familia utampata ni Ismail. Ismail ilikuwa atolewe kafara achinjwe. Na je, angechinjwaje Ismail wakati kwenye uti wa mgongo wake kuna yai linaitwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Ukiipeleka kando utapata kuna Dhanun, Nabiullah Yunus alotupwa ndani ya bahari ili aliwe na tewa. Sasa angekufaje Yunus wakati kwenye mgongo wake Kuna babu ambaye kwamba atapeleka yai litakayoleta mpaka azaliwe Muhammad. Ibrahim amechukuliwa akarushwa kwenye moto ili aungue kabisa. Utafikiria jamaa walikuwa kila mtu amekuja na ugali, ndipo wanatarajia nyama choma. Wanamtia Ibrahimu kwenye moto aungue mazima. Allah akasema nini? Ya naru kunni barida wa salama ala Ibrahim. We moto, wewe, we moto, kuwa baridi na umsalimishe Ibrahimu asiungue, usimdare. Alafu jiulize, je, angeungua vipi Ibrahim? Wakati kumbe Ibrahim ni amzae Ismail babu yake ambaye kwamba atapelekea uzao mpaka azaliwe Muhammad. Nyinyi ni umma bora. Angalia hiyo silsila kule ilikotoka. Alafu leo unakuja kushiba tu maharagwe ya 15 hotelini, chapati 4, unaamua kusimama umechanua chanua ndevu unamtukana mtu kama huyo. Ukiwaona watu eti wao ndio wanamtukuza yeye, unawakuta hovyo kabisa. Tuwe serious na dini yetu. Tuwe serious na dini yetu. Man Muhammad? Swali la leo ni nani Muhammad? Mwenyewe anasema sikutoka kutokamana na uchafu, nimetoka katika nikahi ya halali. Lina tukizungumza kitu neno Muhammad, elewa unatamka kumtaja mtu mkubwa, mtu ambaye kwamba maneno niliyotangulia ni kwamba wazungu wanazungumza kusema ya kwamba Waislamu kuwavunja ni ngumu kwa sababu ngao yao ni Muhammad. Hatuwawezi hawa jamaa kwa sababu ngao yao wao si kwamba eti wana nuclear, si kwamba eti wamejiwekea sijui protection ya aina gani. Hapana, wameamua kumfuata Muhammad, na hapo huyo Muhammad ndipo hapatuwezi sisi. Tukitaka kutofautiana nao hatuwezi bado. Wajiulize, kwani wasiokuwa Waislamu wanalala na miguu, sisi tunalala na macho? Waislamu sote hulala na macho, si ndio? Wao hulala juu ya miti, sote hulala vitandani, si ndio? Sasa hapo ndipo hawatuwezi. Yale ambayo kwamba sisi tunamuiga mtume wetu, wao nao hawana budi mpaka nao wanaingia kwenye msururu huo huo. Lidha wamesalimu amri kwamba hawatuwezi, lakini je, sisi wenyewe ambao kwamba hatuwezi twajijua? Na yule ambaye kwamba amesababisha sisi tusiwezekane, tunamjua? Hilo ndilo swali. Hilo ndilo swali. Mwenyewe anasema nimetokamana na ndoa, sikutoka kwenye upuzi wa aina yoyote. Mimi si yule wa nje. Wale wetu tunawahitaji watoto wa mazoezi, si ndio? Unamuona barabara wanapita wa baba hawa baba wanagoteana wakiwa kwenye vijiwe. Unamuona wewe. Hiyo si ya mazoezi. Sisi tunaitwa wa mazoezi jamani. Vijana wenzangu mjue wanatuita wa mazoezi. Wako kizungumza hivyo wananiangalia vibaya, wana hasira. Lakini wanatuita sisi ni wa mazoezi. Haya mazoezi tu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutokamana na ukoo. Bwana Mtume anaeleza upande wa baba wala upande wa mama, mimi sikutokamana kutokamana na uchafu wa aina yoyote, nimetokamana na ndoa iliyokuwa safi. Kisha akasema walam yusibuni min nikahi jahiliya shay. Kisha kutokamana na vile ambavyo kwamba mimi nimezaliwa, ndoa zote hizo zilizopita hakuna hata sehemu kumesibika na ndoa ya kijahili, ndoa ambazo kwamba zinaendelea mpaka leo. Leo hii Muislamu ako radhi amfuate imamu hapa, ataoa hapa vizuri, lakini jioni yule yule bibi atakwenda kumchukua holini kijahilia kabisa. Yaani bibi yangu kwa sheria kabisa, lakini sheria umepelekaje? Yakisema wao hao ni wagumu, wao sijui wakoje wakoje, hawapendi vitu kama hivi. Kuna tafsiri nyingine nilizungumza nikasema mwanaume asokuwa na wivu haingii kwenye pepo bwana. Wivu si kwa waume wenzako, hata wanawake wenyewe kwa wenyewe wanahusudiana bwana. Umemwacha amevaa nguo wazi kifua, alafu ameingia kwa holi, kesho akija anahara wiki nzima. Macho labda amepewa mwili mwekundu vizuri, mwenzake ni mweusi. Amepewa wekundu, mwenzake ana madoa madoa. Wamama hili msikie. Nyinyi wenyewe ndio mwe mstari wa mbele kujionya na mambo kama haya. Mtume anasema wala kutokamana na uzao wangu hakukunasibika na ndoa yoyote ya kijahili. Hadithi hii kwa anayetaka kusoma akaangalie Ya Tabarani. Haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye anafundishwa ili aniambie mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, ikiwa kweli tunataka kubakia katika toa tufanye nini? Allah anasema kumwambia Mtume, qul ya Muhammad, e Muhammad, hebu sema, in kuntum tuhibbuna Allah, waambie hao jamaa zako, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni. Sasa hatumjui, tutamfuata wapi? Yeye hatumjui, tutamfuataje? Tena baada ya kumjua kwake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, mfuateni mtume huyo msiyemjua. Mkishafanya hivyo, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Sasa hatukujui, tutakupenda itakuwaje? Bado tuko katika swali letu, man Muhammad, ni nani Muhammad? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia mwisho wa hii aya akasema, inna Allaha yuhibbul muttaqin, na watu ambao kwamba watafanya hivyo, wao ambao kwamba wanampenda kweli Mwenyezi Mungu wakaamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao wako katika toa na Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba wako katika toa. Je, kuwa katika toa ni kumvyoga vyoga Mtume? Kuwa katika toa ni kumdharau Mtume? Kuwa katika toa ni kuwadharau wenzio? Kuwa katika toa ni kujiona bora kuliko kiumbe kingine? Angalia siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia haya maneno. Ni maneno anajibizana Mtume na Abu Bakar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kama kule kwa ile geti yetu. Abu Bakar amefika kama hapa, akampata Bwana Mtume amefanya kama ng'ombe. Nafikiri sote tunajua kufanya kama ng'ombe, si ndio? Lakini ila sisi sasa hakuna babu wa aina hiyo mwenye anacheza na wajukuu wa aina hiyo. Bwana Mtume amefanya kama vile kuna Hasan, ima Hasan ama Husain amepanda kwenye mgongo wa Bwana Mtume. Abu Bakar akaanza kumtania, akasema, ah, ya Hasan, umepanda farasi aliyekuwa bora hajapatikana katika hii dunia. Anaitwa farasi nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akasema, basi hakuna mpandaji bora ulimwengu mzima aliyewahi kupanda farasi kama huyo aliyokuwa juu ya farasi. Tujiulize, ni nani Mtume? Alikuwaje huyu? Na tunaweza jipambana naye vipi? Amewanoa wajukuu mpaka wakanoleka. Hata yeye alikuwa babu, alikuwa baba, kisha akawa kiongozi tena wa umma, sio wa nyumba kumi. Mtume ambaye kwamba hakuwa kwa Twitter, hakuwa kwa Facebook, hakuwa kwa YouTube, hakuwa TikTok, hakuwa WhatsApp, hakuwa na contact zozote. Lakini hebu muangalie waliomfollow ni watu wangapi? Najiulize, waliomfollow mtume ni watu wangapi sasa? Sasa jiulize, ana strong wa aina gani mpaka unamuona mtu anasimama amejitolea kabisa kumvyoga vyoga mtume. Kwani takwa, ndugu zangu katika imani, hilo neno takwa ambalo kwamba limezungumzika mwisho mwisho wa hii aya, tunaambiwa ya inwanu likulli, ni inwan ama ni topic ambayo kwamba humkusanyia mtu akaingiwa katika mahaba na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzipenda sharia za Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote vimekusanyika wakati tutakapomjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani yeye Mtume. Bado tunatapatapa tu, lakini jibu hili tutalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ndo alokuwa na jibu kama hili muda aliposema katika Qur'an, Muhammadun, hakika yeye Muhammad rasulullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na si mtume wa yeyote. Si kwamba eti sote ambao kwamba tupo hapa tumekaa hapa msikitini tukawa tunasadiki na tukawa sisi tuko chini ya raya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huna huruma uko nje, ikiwa una chuki uko nje, ikiwa wewe umekaa hapa lakini una hasira na mtu na chuki na mtu, basi uko nje. Hii aya hata haikufai. Vile ambavyo kwamba jina limeanza na Bwana Mtume anazungumziwa hapa na Allah anatueleza Muhammad ni nani. Wewe yeye si kiongozi wako. Kwa nini nazungumza hivyo? Bidalilu hadhihi alaya, isma mai Hebu sikiliza pamoja nami, Allah anasema nini? Atambia Muhammadur Rasulullah. Huyo Muhammad anayezungumziwa ni mtumi wake Allah. Akasema walladhina ma'ahu, na wale atakaokuwa pamoja nao, na wale ambao kwamba wako pamoja naye kuanzia leo hii duniani mpaka akhira, labda mpaka peponi. Walladhina ma'ahu, na wale atakaokuwa pamoja nao. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Ashiddau 'ala al-kuffar, watu hawa ni wakali juu ya makafiri, ni wakali juu ya makafiri. Ruhama, tuache hiyo ashiddau 'ala al-kuffar, hiyo tu ya chapo, twende mbele ili uweze kupiga step ujione, je, unaingia kwa wafuasi wa Muhammad ama umejitoa mwenyewe? Ruhama bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Wewe leo unaswali lakini kidole yako ya mwisho kugusana na kidole cha mtu mwingine kwako haramu, ni kama akikugusa atakutia najis. Ni kama ulisikia kwamba huyu anafanyiwa liwat, labda atamkatia udhu, huyu ana sifa za kike. Yaani una hasira, huyu nywele ngumu, ataswali pamoja na mimi vipi? Tutagusana vipi? Hao watu mafukara hao, tatumikisha shombo la ufukara hao. Si ndivyo tulivyo? Si ndivyo tulivyo? Kwamba mafukara kwao, watu wale ambao wanazonazo kiasi kwao. Wallahi sikufichi, laiti kama msikitini kungekuwa na VVIP wengine mungekoma, tungeswali huko kwenye maroli huko VVP, VIP, alafu wale kina yahe sasa. Ila tabia kama hizi ziko katika mambo yetu ya kidunia, sivyo? Si ndio? Mtoto anasoma sana mpaka anasomea. Babake amekuja kwenye ofisi yake, ameangalia chini hivi, anaandika majina, mwisho anamuuliza mpaka baba, wewe tutakosa radhi sisi. Ruhama bainahum, wanahurumiana. Lakini ukiwa wewe manager, baba akiingia anafanya nini? Ake mzee nikusaidie nini? Mzee. Haya alikuwa myazungumze nyumbani. Si mzee nikusaidie nini hapo ofisini. Alafu cha kuuma zaidi mtoto wako anakuuliza, mzee unaitwa nani? Wewe niulize mimi nikuulize. Mzee unaitwa nani? Mimi? Mimi ni boyfriend ya mamako. Si utasikiaje bosi? Si utasikiaje bosi? Na si ndivyo tunawalea wanetu wawe hivyo, si ndio? Hivyo ndio tunawalea wanetu wawe. Muhammadun, huyo Muhammad mnayemsikia, Rasulullah. Jamani, Muhammad ni mtume wa Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba atafufuliwa awe pamoja nao, wale mabeste zake. Allah anasema ashiddau ala al-kuffar, ni wakali zama zinapopindwa sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizungumza kufar, rafiki yangu hapa hatumzungumzii Mkatho wala hatumzungumzii Pentecost. Kufar tunamzungumzia mimi na wewe tunaozipinda sheria za Allah. Kafara ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili kafara ni mtu alopinda, anayokataa. Bwana Mtume muda aliposema kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba, kila aliyekuwa na sifa anaitwa ummati Muhammad ataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Akaulizwa, man yaba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa Mtume? Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asa'ani faqad aba fahuwa kafara. Katika maneno mengine fahuwa kafara, na yule ambaye kwamba ataniasi basi atakuwa amekataa, kukaidi. Ukisikia shida wala kufar, unaona tayari umetumwa kushika upanga. Wewe unawezipinda pinda hapo, unacheka, umeshikika na aya, unasikia utamu, unaona kuna watu wanakanyagwa, ule ukafiri unao ndani pale kwako nyumbani. Umekuja kuswali wewe, lakini umeacha bibi kimada, umeipinga aya moja. Wanao wanakuletea watoto wa nje ya ndoa, wewe umepinda. Wewe ni msengenyaji, umepinda. Hauendi katika sifa ya miongoni mwa hii aya Muhammadur Rasulullah. Hawa watu wanahurumiana. Hawa watu wana nini? Waislamu. Hawa watu wana nini? Ndio.
Mfano wazi kabisa, mfano wa aqidia, wala usiende kufungua kitabu chochote. Mapasta ama wasiokuwa Waislamu wafungue kanisa leo pale, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, ukifika mwezi wa sita pasta na gari. Twambiane, imamu wetu mwaka wangapi wao? Wallahi hata baiskeli hana. Na siku zote yeye kwa macho yetu atapendeza tukimpata na kanzu ya kiraka. Yaani pale atakapokuwa na kanzu ya kiraka ndo mnamuona taqivi. Akipiga joa jipya huyu imamu kaiba. Huyu imamu anaonekana kuna pesa za mayatima anakula. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Wale wafuasi wa Muhammad ni wakali juu ya watu wanaopinda sheria zake Allah, kisha wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini wanafanya hivi? Watu hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza dalili zao, akasema tarahum, mtawaona hao mati Muhammad, tarahum, mtawaona rukaan, wakirukuu, sujadan, na kusujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya wazee, mtu mzima, akaingia msikitini akaswali kidogo, ameswali pamoja na mabarobaro wajukuu zake. Basi muda kidogo babu akasikika fanya, akapiga sonyi ndefu karibu mpaka msikiti mzima ukasikia, wajukuu wote wakacheka. Kulikoni babu? Akasema siwe nyanya yenu bwana, swala yangu yote ameichukua yeye. Swala zetu zimejaa mazongo. Je, tunaingia ndani ya rukaan sujadan? Bwana Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mie nikiswali. Je, sisi huswali hivyo? Wahufikirii ukiingia kwenye swala ndo hufikiria. Swala yako moja suna raka mbili, pale pale ndani unatongoza, pale pale ndani umekataliwa, hapo hapo ndani hizo hizo raka mbili umechukua loni, hapo hapo umeikwepa, hapo hapo umedanganya, hapo hapo yani vurugu tu. Umedanganya hapo hapo, yani bahati tu kwa ujeuri na utu uzima ndio unakufunga usicheke, lakini pale pale kwenye swala waweza cheka, kwa sababu swala yako imejaa vituko. Tarahum, utawaona rukaan, wanarukuu, sujadan. Cha kushangaza umati Muhammad leo anaweza kuwa na swali pale, wewe pita na kando huko, atulia, alafu akija kuona tena kwamba mimi niko nimekuona, ulikuwa wapi? Silikuwa kiswali wewe. Bwana swali sunna zangu pale nikakuona ukipita. Sasa je, ana swala na swala labda kuona huko? Kuna swali langu napenda kulizungumza na naliuliza na nafikiri hilo napenda kuliacha kama CV. Hivi tutapiga mazoezi mpaka lini? Umri unakwenda. Hii swala yako utaswali kama mazoezi mpaka lini? Wewe niambie, unataka kuingia kwa club, hiyo club hauingizwi katika first 11, miaka 10 unapiga mazoezi tu. Inakuwaje? Ndio ibada hii ya swala ili kukomboa ukaingia kwenye pepo. Wewe ulipigia mazoezi kutoka ulivyobaleghe mpaka leo unapiga mazoezi tu. Unapiga mazoezi ukakutana na Mungu, mkebe ambao kwamba unabeba swala uwe hauna kitu. Inakuwaje? Mbona tunafanya hivi? Nikimalizia, nimesema nataka kuwa mfupi sana. Nikimalizia nitayazungumza maneno ya Sayyidina Umar. Asema maneno hayo yeye aliitwa class direct na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Mungu ambaye kwamba tumemuona pale mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni nani. Tukaambiwa rukaan sujadan, utawaona wafuasi wake ni wale ambao kwamba wanarukuu na kusujudu. Katika nyuso zao kuna athari za kusujudu. Na haya maneno yametajwa katika Taurati na vile vile yametajwa katika Injili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wa kisawasawa wako hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kando na masahaba zake siku zote. Wewe sema umemjua Mtume, lakini muangalie Umar bin al-Khattab. Umar Anaulizwa na Mtume. Fil hadith ruya an Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, iliyopokewa ama iliyopatikana katika mapokezi ya Bwana Umar radhiyallahu anhu asema, imetokamana na Mtume rehma na amani zifikie, annahu qala, Mtume kasema, ya Umar, ewe Umar. Angalia, anayeulizwa ni nani? Anayesemezwa haya maneno ni nani? Abu Hafsa, babake Hafsa, mkwewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Umar amemuolea binti yake. Wewe niambie, uliyemwozesha binti yako hujui wewe? Sinawauliza, umeniozesha binti yako, kuna uwezekano iwe hunijui? Basi itakuwa umeniozesha na simu labda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia ujue wewe na mimi bado hatumjui, bado hatumjui. Tumtafute kiibada na kila aina ya kona, tumtafute Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiongee tu kana kwamba umekorogewa jivu kanwa. Mtume asema, ya Umar, ewe Umar, atadhiru man ana, hivi unanijua mimi ni nani? Lugha ya kinaya utasemaje? Umeulizwa swali hilo, kujibu tu kinaya utasemaje? Wewe si ni mkwe wangu wewe? Wewe si ni bwana fulani, si ndio? Angalia, Umar anaulizwa na mkwewe, mtu amemwozesha binti yake. Wewe sema tu unamjua Mtume wewe. Kwa zile taarifa fupi tulizopeana, babake ni Abdallah mjukuu Abdul Muttalib, mamake ni Amina. Umeridhika tayari, ushamaliza Mtume. Kaishi miaka 63 huyo. Amezaliwa Mande na akakufa Mande. Umemaliza. Hizo ndio adabu zako pale ambapo kwamba zimeishia. Angalia, anamuuliza mtu aliyemwozesha binti yake. Mtume mwenyewe anamuuliza mkwewe, atadhiru man ana, hivi unajua mimi ni nani? Umar mdomo ukamjaa mate, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni musaddiqul aya. Alipokuwa Umar akizungumza neno, basi aya za Qur'ani huteremka zikalitia nguvu neno lake Umar, lakini swali hili Umar lilimjaza mate, akashindwa kujibu. Bwana Mtume akaanza kudadavua jibu lake, kisha hapo katika hilo jibu na kuomba afatana nami. Bwana Mtume akasema, ana alladhi, mimi ni yule ambaye kwamba khalaqa Allahu al-arsha min nuri, Mwenyezi Mungu ameiumba hiyo arshi unayoisikia kwa nuru yangu. Wewe akitaja unafikiria umetaja mimu, he, mimu na dal. Wewe unaona respect yako, saluti yako ukampigia sergeant, lakini bwana Mtume huoni. Yes sir, uko tayari, lakini kusema salamu alaika kwako haramu. Wewe unaweza kusema yes sir, lakini kusema salamu alaika ya Rasulullah kwako haramu. Kwanza yale watu wakizungumza hivyo unaona kwenye khutba kabisa. Yeye mwenyewe anajieleza katika hadithi ambayo kwamba ameitaja Al-Allama Sayyid Abdurrahman bin Ismail. Bwana Mtume anasema, ana alladhi, mimi ni yule ambaye kwamba khalaqa Allahu al-arsha min nuri, ameiumba Mwenyezi Mungu arshi kwa nuru yangu. Na si hilo tu, akasema tena wal kursiyu min nuri, na vile vile ameiumba kursi yake kwa nuru yangu. Wal alwah min nuri, na ule ubao alwah min nuri pia ameuumba na nuru yangu. Wal aql alladhi fi rusi alkhalq min nuri, na zile akili zote zilizoko katika vichwa vya wanadamu zimeumbwa na nuru yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, aje hayawani ndo anaweza kukojoa huku anakwenda, lakini mwanadamu hawezi kukojoa huku anakwenda. Akili hii tumeipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza moja kwa moja, unapokwenda haja katika fiqh ikaangalie Unapokwenda katika haja, sehemu unayojisaidia haja kubwa alivyofundisha Mtume ni uhakikishe umejificha na kuoni mtu, ndio utakuwa free. Ile akili hii mwanadamu yote ufafanuzi wake kwa upata kutoka kwa Mtume. Wajisahau tu, wajisahau, usimtambue, lakini unamfuata katika step moja baada ya nyingine, wewe unamfuata tu. Kisha kaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkwewe, anamwambia wanuru lmarifati fi qulubi lmuminina min nuri, na vile vile na ule mwangaza au na ufahamu unaopatikana katika mioyo ya waumini wote umeumbwa kutokamana na nuru yangu. Ndo pale tena Muislamu, zimefika nyasaa za swala, umelala hakuna hata alam, usingizi unakataa unakataa unakataa. Kwa sababu gani? Kuna nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wako, usingizi unaruka mpaka unaamua hapana, unasimama, unatawadha, unaswali raka mbili, unabaki unasoma Qur'an kutafuta hizo thawabu. Moyo wako una nuru yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuanzia leo kama unalikataa hilo, basi wewe amua, lala tu kama Probox ya mgoka, yani kitoka LD haisimami na kwenda ikiendaga tu. Hakuna stage inasimama kama imesemekana ikasimame Nakuru, basi Nakuru tu, au kigari cha magazeti. Ukilala saa 12 uamke saa 12. Muislamu matawi hivi. Ukijipata 12 mpaka 12, basi jua kuna fuse moja ya blankata imelegea. Mwanadamu mwenyewe halali masaa haya. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkwewe, wala fakhri wala siringi, hivyo vyote vimeumbwa na nuru yangu, wala sijifakhiri mimi. Mimi hata sijifakhiri, haya anayozungumza, lakini sijifakhiri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha maneno yangu ya mwisho akisema manasiya, katika baadhi ya hutuba zake anasema manasiya salata alayya, yule ambaye kwamba atajisaulisha ama atasahau kuniswalia mimi. Eh? Ni Bwana Mtume, si mimi. Eh? Nasema oh, amekuja hapa lazimisha watu wamswali Mtume. Hiyo ni maulidi hiyo, nalazimisha watu. Na kisha baadaye nikimaliza kutafsiria hadithi nitafasiria na kitu kingine. Nyinyi wazungu najua. Mtume anasema yeyote atakayejisaulisha na kusahau kuniswalia mimi, nasiya tarika aljanna, ajue ameisahau njia ya kwenda wapi? Amtaki njia ya kwenda wapi? Kwa hiyo ukisahau njia siku ya kiyama ni ngapi? Mbili tu. Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafur. Mnajua vizuri kumaliza hii. Njia ni mbili tu. Je, ukipotea njia ya kwenda peponi timizi unaenda wapi? Hamtaki hapo eh? Atuseme umekwenda direct unaelekea, umeambiwa ende motoni, lakini umepotea njia ya motoni, timizi unaenda wapi? Hii mko wepesi, mnasema peponi. Na je, ukipotea kwenda njia ya peponi unaelekea wapi? Maulid ni neno la Kiarabu, ni neno la Kiarabu. Tumeelewana? Hili ni neno tu la Kiarabu. Kama vile usema kaif, kwes, min aina? Hal akalta? La, la, ni neno tu. Na hili neno pia ni la Kiswahili. Kiswahili ni uzao. Kizungu, maana nyinyi wazungu, Kizungu birthday. Si utawapata kwenye Facebook. Mbona hamniwishi birthday? Wewe unaomba kuishiwa birthday, lakini ikija watu wanasema kumswalia mtume unakataa. Lakini je, mwanadamu anaweza kweli kumswalia mtume? Mimi na wewe tunaweza? Hatuwezi. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kaifa nusalli alayka ya Rasulullah? Maswahaba alimuuliza, vipi tutakuswalia? Sisi hatuna ndimi zilizokuwa fasaha za kukuswalia wewe, njema zako ni nyingi, hatuwezi. Eti mimi leo hii na mapungufu yote tulionayo, lakini umuombe dua mtume, unaanzaje kwanza? Ila ni mimi na wewe tujielekeze kwa Mungu, tumuite Mungu, tumwambie Mungu, ndo Mungu aifanye hiyo kazi. Huwa tunasema nini? Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, malizeni ama mtaki. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, salli, naomba msalie Bwana Mtume anajibu anasema, ukizungumza moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha malaika waijibu 14. Wema huu kwa neno moja tu jamani, wema huu kwa neno moja tu. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi, atuonyeshe kheri kwa.